Fiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Neema Yaya, natokea mkoani Kilimanjaro.
Ndiyo.
Nimesumbuliwa katika ndoa yangu ndani ya miaka 3. Mume wangu alikuwa anasumbuliwa na nguvu.
Nguvu. Alikuwa anasumbuliwa na nguvu gani?
Nguvu za kupata mtoto.
Hatujaelewa. Alikuwa anasumbuliwa, alikuwa hana nguvu. Yaani umeme ulikatika. Umeme ulikuwa hamna. Okay, miaka 3. Ndio.
Mimi nikamwambia mume wangu nataka mtoto, mbona aji? Akaniambia mimi hapa na matatizo kidogo. Nikamwambia haya. Tukafungulia siku moja, tunafungulia redio tukasikiliza Sibuka FM. Tukasikiliza, tukakusikia wewe unaponya watu. Mwaka jana ilikuwa kongamano la mwanaume lazima amaanisha.
Lazima awe mwanaume. Ukajiungamanisha.
Ndio,
Nani, wewe au mume wako?
wote wawili.
Mkajiunganisha kwenye redio.
Tukachukua maji yetu ya nyumbani na mafuta ya nyumbani. Ukilisema nyanyua
Maji.
maji na mafuta, Ukamwambia mwanaume shika kiunoni, akashika.
Mkainua. Mkiwa kule akashika. Aha.
Ndio, umeme ukarudi.
Umeme ukarudi.
Ndio.
Njoo hapa mama, njoo, njoo. Hallelujah.
Hallelujah.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Mama, kwa nini unalia?
Nalia na furaha. Niliambiwa mimi sizai.
Walikwambia uzai, kumbe ni mume wako. Umeme ulikuwa hamna.
Ndio. Ndio.
Aliposhika kiunoni alisikiaje?
Alisikia kama mwepesi, alikuwa mzito anasema.
Umeme ukarudi.
Umeme ukarudi mpaka sasa. Mwezi wa 7 nikapokea mimba, mwezi wa 5 nikajifungua mtoto huyu. Furahi sana mtume.
Kwa sasa hivi mambo safi sana.
Safi sana, nafurahia.
Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Unaitwa nani?
Susan.
Susan.
Suzy.
Susan, nakubariki. Utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Nataka ng'ae na utakuwa mkuu mbele za watu. Na hiyo nuru katika maisha yako, pokea double favor in Jesus name. Amen. Haya, kabla hujaondoka utamwona yule pastor pale.